Kadiri unavyozidi kuwekeza kwenye ufugaji ndivyo unavyozidi kupata faida kubwa zaidi. Mtu aliyewekeza kuku 50 ni tofauti na mtu aliyewekeza kuku 100. Ina maana mtu aliyewekeza kuku 100 anapata faida kubwa zaidi kuliko mtu aliyewekeza kuku 50 ukilinganisha na muda ambao kuku watakuwa wako bandani wanalelewa. Ukijiwekea ratiba nzuri ya ufugaji wa kuku wako, unaweza ukajikuta kila baada ya mwezi unakuwa na uhakika wa kuuza kuku na kujiingizia kipato. Kwa mfano, unafuga kuku chotara, una kuku labda tuseme una kuku 100. Baada ya mwezi mmoja tena unaongeza kuku 100, wanakuwa kuku 200. Hapa nazungumzia vifaranga ambao unakuwa umewachukua kutoka kwa wazalishaji au unakuwa umewazalisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukipata kuku wako 100 vifaranga ukavifuga ndani ya mwezi mmoja, ukaongeza tena vifaranga wengine 100 ukavifuga tena ndani ya mwezi mmoja, unaweza tena ukaongeza vifaranga wengine 100. Kwa hiyo utaongeza vifaranga 100, utachukua tena vifaranga wengine 100, utachukua vifaranga tena wengine 100, wanakuwa vifaranga tena 300. Baadaye unaweza ukaongeza tena vifaranga wengine 100 kwa mtiririko ule ule wa kuacha interval ya mwezi mmoja mmoja. Ina maana sasa utakuwa na jumla ya vifaranga na kuku wako kuku 400. Nimeweka hivi kwa sababu tunajua kuku chotara mara nyingi anakuwa kwa muda wa miezi 4 ndio anatosha kwa kuliwa nyama. Sasa atakapofika miezi 4, ina maana unavouza wale kuku wako 100 wa kwanza, tayari kuna kuku wengine 100 wanakuwa wanakaribia kutimiza ile lika la kuuzwa. Hii itakutengenezea wewe kutengeneza interval nzuri ya kuingiza kipato kupitia kuku wako. Utajikuta kila baada ya mwezi mmoja unaingiza kipato. Tuchukulie kuku 100 umeuza kwa shilingi 10,000 10,000, utapata shilingi milioni 1. Hapa kwa makadirio, labda ukitoa chakula pamoja na dawa, labda tuseme ni shilingi 500,000 ambayo umehudumia kuku wako. Kwa hiyo faida unaweza kukuta ni shilingi 500,000. Sasa hii 500,000 ina maana unakuwa unapokea, unachukua kila baada ya mwezi, baada ya kuuza kuku wako unapata hii shilingi 500,000. Jambo la kuzingatia kama unataka kufuga ni lazima uonane na watu ambao tayari wana uzoefu wa kufuga, au uonane na wataalamu wakupe ushauri nini ufanye na namna gani uanze kuwafuga kuku wako.